Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu Mwenyezi Mungu ndo mweza wa kila jambo, mwingi wa rehema na amani ziko juu yake. Kiukweli kabisa ni jambo la kufurahia kwa sababu ukianza kumzungumzia mtu kama Diamond Platnumz, kiukweli ni mtu ambaye anastahili kuwa katika nafasi ambayo yupo kutokana na wema wake ambao yuko nao.
SamMisago TV.
Sasa kwa kile ambacho anazidi kunionyesha kila siku. Yeah, ngoma zake nimebahatika kuzisikia, kiukweli ni kali sana na inaonyesha jinsi gani kila siku azidi kupiga hatua kutoka pale alipokuwepo na kuzidi kusogea mbele. Ukianza kuangalia kwa mfano wimbo wake ule na Tiwa Savage ni wimbo mzuri. Kwanza ukiangalia unafurahia upangiliaji wa mashairi, video imeng'aa vizuri, yeye mwenyewe kapendeza ndani, Tiwa Savage kapendeza.
SamMisago TV.
Kwa hiyo unaona kabisa ukubwa wake bado anazidi ku maintain na kukua mkubwa zaidi ya pale ambapo alipokuwa. Nimesahau kwa sababu ni muda kidogo, lakini nakumbuka nishawahi kusema mstari kama huo. Na kitu kinachotokea niliusema kwa sababu mimi nazungumziaga kitu ambacho kinakuwa kipo around, unajua zile. Hii mambo ya kugraduate, ka graduate leo, lakini ni kipindi natoa hiyo ngoma nadhani miaka miwili ambayo imepita. Kwa hiyo mimi sijawahi kumuona Jux akiwa darasani, sijawahi kumuona akizungumzia chochote kuhusiana na masomo.
SamMisago TV.
Unajua kuna watu wengine ambao unakutana nao, kwa mfano mimi darasani nilikuwa nafaulu sana somo la Kiswahili. Ukutana na mtu akwambia, bwana Young Killer kweli wewe Kiswahili una vizuri, unakumbuka hiki na hiki na hiki. Wewe unajua sijui nini Kiswahili ni lugha imetokana na nini, unaelewa. Lakini sijawahi kumuona katika mazingira hayo wala sijawahi kumuona darasani, so ilikuwa inanibidi niongee kile ambacho nilichokiongea. Na hicho ndio ambacho kimetokea. So kwa kuwa ka graduate ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu na tunampa pongezi kwa sababu ni jambo kubwa ambalo kalifanya. Ni kweli nimebahatika kupata message katika Insta DM. Kama ambavyo ilivyokuwa na nilivyoipost. Ujue mara kwanza ambapo nimeona Young Killer Bikra, unajua zile njoo utoe bikra. Mimi nichukulia masiala alafu ukizingatia nilikuwa nimefunga, unajua zile.
SamMisago TV.
Nikasema bikra akisukuma au mbona sielewi. Lakini bahati nzuri niweza kumjibu kama ambavyo natakiwa kumjibu, nimwambia apambane na hali yake, atafute haki yake bila kumkwaza mwenzake. Kwa hiyo aniache kidogo asije akaniharibia swaumu. So si diligi kufanya mapenzi na shabiki yangu. Waga shabiki akija kwa lengo la mapenzi mimi nambadilisha, naendelea kuwa shabiki pale pale, tunafanya aendelee kusikiliza kazi zangu. Kitu kinachokuja kutokea, ujue Tunda mimi mwanangu sana. Yaani katika watu ambao nimebahatika kukutana nao duniani, nikabahatika kuwa marafiki zangu ni pamoja na Tunda.
SamMisago TV.
Kiukweli ni binti ambaye nampenda sana, na hii inatokana kutokana na mtu ambaye ana msaada mkubwa pia kwangu. Endapo nakuwa kwama vitu vitatu tunasaidiana kimawazo, kinini, unajua zile. Katika video zangu pia amekuja kunisaidia, na ni mtu ambaye tumeanza kuonana naye mbali sana kabla hajafahamika kama Tunda, yani ile unajua zile. Kabla hata hajawa na Young D, hajawa na mtu yoyote, nishawahi kukutana naye zamani Morogoro huko.
SamMisago TV.
So ni mtu ambaye namheshimu na nampenda, na kuhusiana kuja kwa birthday yangu ni mshikaji. So haikuwa katika ubaya wala nini, na kulikuwa kuna watu wengi, so hamna kilicho happen. Na kuhusiana na mimba yake kiukweli baba sijui lolote. Ni taarifa ambazo tulikuwa tunataka ikifika muda sasa kuachia ile ngoma ndio ile tunashtukiza watu pa Young Killer na Harmonize.
SamMisago TV.
Lakini kwa kuwa Diamond Platnumz president mwenyewe kaishazungumza, sina budi kuweka wazi. Wimbo kweli upo tayari na tumeshafanya pia na video yake South Africa. Inshallah Mungu akitia baraka, muda wote kuanzia sasa Tanzania wataweza kuona na kitu kikubwa, na Harmonize ameua, kanifanyia kitu ambacho sikutegemea.
SamMisago TV.
So stay tuned uje uone. Nay wa Mitego ni brother kama brother. Ni mtu ambaye nimemkuta kwenye game na mheshimu, na ni mtu ambaye nishawahi kukaa naye mara kadhaa na nishawahi kunipa ushauri kibao sana na game. So ni mtu ambaye tunabahatika tu kuonana, tunapiga story mbili tatu, kila mtu anapambana na hali yake. Nadhani hilo lote kwa sababu katika watu wote sidhani kama mimi ndo msanii ambaye nimekaa kimya kuliko wasanii wote ambao tunafanya game ya rap na ambao nimekuja nao.
SamMisago TV.
Ukianza kuangalia wasanii wa hip hop ni wengi sana ambao wako kimya. Lakini mimi kidogo nishatoa challenge nyingi sana toka mwaka unaanza. Naamini hili la kwake la kunidis mimi limetokana kwa sababu na mimi nimediss watu katika wimbo wangu wa Sinaga Swaga OG pamoja na remix. Pia na mimi katika kuniweka kwake sawa.
Kuna vitu naona hayuko sawa, kwa hiyo sina budi kumuweka sawa pia. So kulingana na utamaduni wangu, brother Nay wa Mitego, nitakupa zawadi ya Idi Mubaraka siku mbili hizi, na naamini utapambana na hali yako na utaenjoy kile utakachokisikia baba.
SamMisago TV. SamMisago TV.